Tarehe 22 usiku kuamkia tarehe 23 radi ile iliyopiga alfajiri ile iliathiri. Kwa hivyo kuanzia saa 11 hivi alfajiri kama matangazo yote yote yameenda down. Tukajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, saa 11, 10:30, 11 tukarudi hewani. Lakini tulirudi hewani kwa njia ya dharura, na tulirudi hewani kwa ZMUX na watu wanaotumia vingamuzi za ZMUX. Kwa hivyo DSTV walikuwa wamekosa na Azam wamekosa, kwa sababu katika ile athari ile na wao vifaa vyao vyote vile viliungua vile vile. Na mpaka sasa hivi tunazungumza DSTV bao bado hicho kifaa wamekituma, lakini nafikiri kishafika Dar es Salaam. Kwa hiyo bado clearance ikija hapa tukifunge ili watu wanaangalia kwa vingamuzi vya DSTV na waweze kutupata vile vile. Lakini athari iliyotokea ni kwamba kwanza studio yetu
Main studio, yes.
ya new studio, kwa hivyo hii hatuitumii sasa hivi kwa sababu control ya interface ya TriCaster na TriCaster yenyewe imeathirika na radi. Kwa hiyo studio hii tunazotumia ni audio mixer tu, kwa sababu SDI signal inakuwa embedded, kwa hivyo embedded at final stage. Kwa hivyo audio inakuwa mbali na video inakuwa mbali. Kwa hivyo hapa tunatumia audio tu. Na sasa hivi siku hiyo tarehe Jumapili ilikuwa ile, hatukuweza kusoma taarifa habari. Tukajitahidi Jumatatu tukaweza kusoma taarifa habari, lakini kwa kutumia studio ndogo ya VIP. Na studio ya VIP yenyewe kamera moja tunatumia, kwa sababu kamera moja vile vile ilipata athari. Mfumo wa transmission yetu vile vile wa kawaida umeathirika vile vile, kwa sababu hapa kuna routing tu mfano na kuna source na destination hapa. Kwa hivyo nikitaka signal yote naichukua hapa, niseme tu ipeleke pale fulani na patch na click hapa source destination, kwa hivyo signal inakwenda huko ninakotaka. Kwa hivyo hata na mfumo huu vile vile bado umeathirika. Lakini mheshimiwa, nafikiri updating ulikuwa nayo yote, na mkurugenzi hapa alikuwa anawasiliana nawe na sisi tunampa brief zote. Kwa hivyo nafikiri kinachoendelea tunakifahamu, pamoja na kwamba labda hii physical tu, lakini updating yote na taarifa zote tulikuwa tunawasiliana na baraka zako zote zilikuwa zinakuja. Kwa hivyo yote ambayo tulikuwa tunayafanya yalikuwa na baraka zako.
Ushazungumza yote, what is the solution kama fundi? Tunafanyaje kuovercome haya ambayo umezungumza? Mfano, umesema kuna kifaa cha DSTV kishafika Dar es Salaam, kwa mujibu wa taarifa bado clearance kiweze kufika, mkiweke sawa. Clearance hiyo ipi? Kwa nini mpaka leo hakijafika? Hebu nielezeni kwa kina, tukiondoka hapa tujue tunafanyaje kuweza kuyamaliza haya matatizo. Kwa hivyo kama fundi, kwanza nipe ushauri wa kitaalamu, tunafanyaje ili tuone tuna
Ushauri wa kitaalamu sasa hivi tumefikia pahala tushawaagiza ambao wametusaidia waje kutuongoza kwa hapo tulipofikia. Na hizo baraka ulitoa wewe na kupitia kwa mkurugenzi. Kwa hivyo na expect pengine wiki hii wanatarajiwa kufika tarehe 16, 17.
Wanakuja tarehe 16.
Kesho ambayo kesho.
No, Alhamisi, no.
Wanakuja
Alhamisi saa 10 ndio wanakuja.
Watakuja.
Kwa hivyo wao kwa hili na DSTV wali tuliwapa information ambazo wao hawakuzifuata, kwa sababu kifaa cha mwanzo kilikuja through DHL na kilipotokezea problem hiyo tukapa address vile vile la DHL. Wao sasa wametransfer kwa FedEx courier mwingine ambao sasa kwanza hapa hana office hapa, lakini sasa hivi kama labda wameachana naye, kwa hivyo sasa through Comnet tunawasiliana kwa sababu tuna group yetu ya engineer ya DSTV na wao. Kwa hivyo through group, through WhatsApp ndio tuna update kila siku. Kwa hiyo tunategemea pengine leo au kesho Dar es Salaam pale tutazungumza na watu wa Comnet kama Dar es Salaam tayari, maana yake kile mpaka jana ilikuwa bado.
Ndio.
Kwa hivyo clearance iko ni kwamba ukitoa kule wangeleta kwa DHL maana yake kinakuja moja kwa moja kama house hapa.
Moja kwa moja.
Na mara ya mwanzo walifanya hivyo hivyo, tukafanya clearance sisi wenyewe tu hapa, lakini sasa hivi kidogo kwa sababu amebadilisha ile address imekuwa ni shida kidogo.
Hiyo nanilii ambayo imechelewa kupitia DSTV, kweli malalamiko ni mengi, lakini mimi nilisha watu wa wasiwasi kwa kuwapa hiyo taarifa, kuna shida ambayo tunaicontrol.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Hawa wanaokuja Alhamis hakikisheni wanakuja.
Sawa sawa.
Kuna ugumu wowote tushirikisheni sisi, tuzungumze nao, tulitatue hili tatizo kwa pamoja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Nafikiri itakwenda vizuri.
Sawa.
Lakini jengine, kila inapopatikana fursa kwenye Kwenye TV yetu toeni taarifa kwa wananchi
Ndio.
Jua kinachoendelea.
kwamba bado kuna changamoto, lakini ZBC inaendelea kulitatua hili tatizo kwa sababu tatizo kubwa la kiufundi na linahitaji pia wataalamu kutoka
Sawa.
Nje
nje ya hili eneo. Tunaendelea kuwasiliana nao na watakapofika tutashirikiana nao na kila kitachoendelea wananchi mtajulishwa. Ndo mfumo wa nchi yetu sasa hivi.
communication.
Ndio.
People would love to be informed.
Sasa.
Ukikaa kimya hujafanya solution. Bora waambie. Na hapo hapo unaweza ukapata maoni, unaweza ukapata ushauri, unaweza ukapata vitu vingi kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo inakuwa baadaye ile slogan ina change into negative inakuja kwenye positive, kwamba kweli kulitokea hili tatizo na watu kila mtu anajua ilikuja radi, wanajua, hakuna sojua. TBC ameathirika, Star Times wameathirika, watu karibu wengi wameathirika. Sasa namna tu ya kuweza kujirecover ndo kila mtu ana njia zake ambazo anazitumia. Kwa hiyo mwenyewe msiwe na wasiwasi, fanyeni kazi. Changamoto yoyote wizarani mnapafahamu na mnajua, njooni leteni, tutaitatua kwa pamoja. Ya, asante sana. Kwanza nachukua fursa hii kuwashukuru wafanyakazi wote wa ZBC TV na radio. Lakini pia namshukuru sana kaimu mkurugenzi kwa juhudi zake anazozichukua kuweza kuona ZBC inakwenda mbele. Kimsingi naomba niwajulishe wananchi kwamba leo tarehe 16, tarehe 15 nimefanya ziara hii fupi katika shirika letu hili la ZBC TV, na lengo ni kuja kukagua maeneo ambayo moja kwa moja yaliathirika na radi ambayo ilitokea mwezi uliopita. Kwa hiyo kimsingi nimekuja na nimejionea mwenyewe, na naomba niwaambie wananchi kwamba tunazo changamoto kadhaa ambazo baadhi yao tumeshaanza kuzitatua, kwa sababu ZBC TV ilikuwa haionekani karibu katika vingamuzi vyote, lakini sasa hivi kuna baadhi ya vingamuzi imeanza kurejea, ikiwemo kingamuzi cha Azam na kingamuzi cha ZMux. Lakini tuna changamoto ya kwenye DSTV, tuna changamoto na kwenye maeneo mengine. Kimsingi ni kwamba kuna changamoto ambazo kubwa zimetokea za kitaalamu zaidi ambazo hazihitaji mafundi wetu wa ndani peke yake, zinahitaji wataalamu kutoka nje ya Zanzibar, na tumeshachukua jitihada hiyo. Tunategemea ndani ya wiki hii ambayo imeanza jana, basi wakati wowote tutawapokea mafundi hao ili tuweze kuja kushirikiana kutusaidia kulitatua tatizo hili. Lakini jengine pia kuna changamoto ya ughali wa vile vifaa, kwamba vile vifaa ambavyo vimeharibika ni vifaa vya gharama sana. Kwa hivyo naomba sana wananchi kwanza kuwa watulivu, lakini la pili kuelewa kwamba serikali hii kupitia wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tunachukua jitihada kubwa kuhakikisha haya matatizo yote ambayo yamejitokeza tunayatatua. Kuna tatizo la budget kwa maana ya wingi wa zile fedha, lakini nachukua fursa hii pia kuwaahidi wananchi na watendaji wote wa ZBC kwamba kwa uwepo wangu mimi kama waziri zile fedha zitapatikana, kwa sababu ni vitu muhimu ambavyo vinatakiwa kuwepo ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Mwisho kabisa niwaambie wananchi kwamba tunaendelea kutanua wigo na tutahakikisha kwamba ZBC yetu itakuwepo katika maeneo yote, kwa maana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kwenye maeneo mengine ambayo wanatumia. Yapo matatizo mbalimbali ambayo kwa baadhi ya wadau wetu ambao wana vile vingamuzi au wana zile kampuni zao za kurusha maudhui bado hawajafuata utaratibu wa kisheria kuhakikisha ZBC yetu hii inaonekana vizuri zaidi. Na waahidi pia hilo tutalifanyia kazi, na ndani ya muda mfupi mabadiliko yake watayaona wenyewe wananchi. Yapo mengi ambayo tuliyachukulia hatua na kwa sasa hivi tumeyaweza. Kwa hivyo na haya tutaendelea kuyachukulia hatua na yataweza. Na mwisho kabisa kabisa nachukua fursa hii kuwapongeza sana wafanyakazi wangu wote wa ZBC TV na radio kwa umahiri wao, lakini kwa jitihada zao na uvumilivu na uzalendo ambao umewajaa, kwamba pamoja na matatizo ambayo yametokea bado watu wapo kazini. Unakuja sasa hivi unakuta nidhamu. Lakini jengine sio nikasahau, tunaboresha majengo letu la ZBC. Wote tunafahamu haya majengo ya huku Mji Mkongwe ni majengo ya muda mrefu na yana changamoto nyingi, na tunapotaka kufanya marekebisho kwa sababu tumejiabide na UNESCO, Yako mambo ya kiutaratibu ambayo lazima kwanza tukae na wenzetu wa UNESCO. Kwa hivyo kwa namna moja au nyingine tulichelewa kufanya maboresho haya kwa sababu ya huo utaratibu ambao tumejiwekea. Lakini ninayo furaha ya kuwajulisha wananchi kwamba sasa hivi tumeanza kidogo kidogo, tunaboresha ofisi yetu ya nje ikiwemo pia ofisi ya walinzi, tutapaka rangi na tutaezeka maeneo yote ambayo yanavuja ili jengo letu liendelee kuwa na haiba kama historia ya marehemu Mzee Karume ambavyo inajieleza. Kwa hivyo nawaomba sana wananchi kuwa watulivu, lakini vile vile kuwa wazalendo na kukipenda kilicho chao. Na kwenye hili naomba ninukuu maneno ya marehemu Karume ambaye amesema, penda cha kwako mpaka usahau cha mwenzako. ZBC ni yetu, tuipende, tuitunze. Inapotokea mapungufu yoyote, kwa hekima na busara tuwaelekeze watu wetu na sio kuwang'onga, kuwabeza na kuwaona kama labda hawafanyi kazi yoyote. Kwa hivyo nawashukuruni sana, asanteni na Mungu awabariki sana.
Kwanza mimi napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Waziri wa Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo kwa uzalendo wake na ufanyaji kazi wake kwa kuweza kututembelea leo hapa katika Shirika la Utangazaji Zanzibar. Vile vile napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru mafundi kwa jitihada zao za kuweza kuirudisha ZBC kama kawaida na kuiboresha zaidi kuliko pale mwanzo ilivyo. Napenda kuambia tu wananchi wawe na subra, sisi tunakwenda mbio, tunajitahidi sana ili kuweza kuwaletea wananchi kitu ambacho kizuri ambacho katika kituo chao hichi waweze kukipenda zaidi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.